Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Kizuizi cha wasafiri waendao Marekani kutoka nchi sita zenye Waislamu wengi sasa kimeanza kutekelezwa. Umoja wa Mataifa unamaliza majukumu yake ya kulinda amani Ivory Coast baada ya kukaa nchini humo miaka 13. India ikiwa imekumbwa na ukame kwa miaka 5 sasa, eneo moja limeweza kujikinga na hilo kwa kutumia mbinu zilizokuwa zikitumiwa na Waajemi wa kale. Ni zipi?
Na katika michezo, bingwa wa tenis ya wanawake Venus Williams ahusika katika ajali ya barabarani. Inaaminiwa mchezaji huyo ndiye mwenye makosa katika ajali hiyo iliyosababisha kifo cha mtu mmoja.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Agizo la Rais Trump la kupigwa marufuku kwa watu wanaosafiri kwenda Marekani kutoka nchi sita zenye Waislamu wengi lilianza kutekelezwa saa 7 za usiku wa kuamkia leo. Uongozi wa Trump unasema marufuku hii ni ya muda mfupi na itazuia magaidi kuingia nchini humo, lakini watu wengi wamempinga wakisema kwamba ni kinyume cha sheria na inazua ubaguzi wa rangi. Beryl Wambani anaripoti.
Taswira ilikuwa kama hii hapo awali wakati Rais Trump alipiga marufuku kuingia Marekani kwa watu wa kutoka mataifa yenye Waislamu wengi. Na sasa hali ni kama hii. Marufuku hii inawaathiri watu wachache na maandamano pia ni madogo, lakini bado imeibua hisia nchini Marekani.
We're in a political climate where Muslims are being targeted by bigoted and discriminatory laws.
Tuko katika hali ya kisiasa iliyosababisha Waislamu kukabiliwa na sheria zenye ubaguzi na imani kali.
Itafaulu kwani kisaikolojia itawadhihirishia kuwa tuko tayari kuzuia ugaidi.
Waislamu wengi wanahisi hii siyo njia mwafaka ya kueneza amani na kuzuia ugaidi, suala ambalo sote tunataka lifanyike.
Katika siku 90 zijazo, watu wasio na visa kuingia Marekani na wanatoka nchi sita zenye Waislamu wengi watazuiliwa kuingia Marekani. Lakini wale wenye ndugu wa karibu sana wanaoishi Marekani wataruhusiwa kuingia, lakini sio babu wala bibi. Wale waliopata nafasi za kusoma katika vyuo vikuu Marekani au pia kazi wanaruhusiwa kuingia pia. Lakini uongozi umeshindwa kuelezea kwa kina jinsi sheria hizi zinaongeza usalama Marekani.
This has been one of the president's top issues.
Suala hili ni muhimu sana kwa rais. Amezungumza mara kwa mara kuhusu anavyoamini Marekani inahitaji kukaza kamba kuhusiana na taratibu za uchunguzi na kuwakagua zaidi watu wanaoingia Marekani.
Wanasheria wanazungumza na wasafiri katika viwanja vya ndege nchini Marekani ili kufuatilia mipangilio mipya ya kisheria zinazojumuisha kupiga marufuku kwa wakimbizi wowote kwa siku 120.
Tunajaribu kukusanya taarifa ili tuweze kuwashauri wasafiri wetu siku zijazo. Ikiwa tunahitaji kufungua mashtaka au kutoa malalamishi, tuko tayari kufanya hivyo.
Mahakama ya juu zaidi inapaswa kuzingatia marufuku hii mwezi wa Oktoba, lakini wakati huo agizo la marufuku litakuwa limepitwa na wakati. Beryl Wambani, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wapiga kampeni nchini Ujerumani wameukaribisha uamuzi uliofikiwa kwa kura nyingi na wabunge wa nchi hiyo kuruhusu kisheria ndoa za wapenzi wa jinsia moja. Ndani ya Bundestag, wanasiasa waliounga mkono walishangilia na kurusha maua. Waliokuwa nje walipunga bendera zenye rangi ya upinde wa mvua. Kansela Angela Merkel aliyekuwa kinyume na kura hiyo amesema anatumai itaimarisha maelewano ya kijamii. Chama kinachotawala Afrika Kusini cha ANC kimeanza mkutano wa sera mjini Johannesburg huku kukiwa na mgawanyiko mkubwa miongoni mwa wanachama kuhusu hatma ya Rais Zuma. Wajumbe watajadili sera, mfano mabadiliko ya ardhi na kukua kwa uchumi. Lakini baadhi ya wazee waliosimamia vuguvugu dhidi ya ubaguzi wa rangi wamesusia mkutano huo na kutaka Rais Zuma ajiuzulu. Rais wa Jamhuri.
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila ameahirisha hotuba ya siku ya uhuru wa nchi hiyo kwa sababu zilizodaiwa kuwa za kiafya. Inafuatia taarifa kuwa serikali imefuta sherehe zote za kuadhimisha miaka 57 ya nchi hiyo. Usalama nchini DRC umezorota kutokana na Rais Kabila kukataa kuachia madaraka baada ya muhula wake kumalizika mwezi Disemba. Baada ya zaidi ya miaka 13, Umoja wa Mataifa umekamilisha shughuli zake hii leo katika taifa la Ivory Coast. Ulishuhudia vita vya wenyewe kwa wenyewe vya pili nchini humo mwaka 2010 na katika kilele chake ulikuwa na majeshi na maafisa zaidi ya 12,000. Ivory Coast sasa imepata amani na Umoja wa Mataifa unaondoka. Lakini je, taifa hilo liko tayari? Esther Kahumbi anaarifu.
Vibao vilivyochakaa na majengo ambayo sasa ni mahame ndio ishara ya pekee iliyosalia kuonyesha uwepo wa majeshi ya Umoja wa Mataifa nchini Ivory Coast. Waliwasili mwaka 2004 wakati taifa lilikuwa limegawanyika mara mbili, kundi la waasi likitawala kaskazini na serikali nayo ikitawala kusini. Vita vya pili vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2010 viliwalazimu zaidi ya watu milioni 1 kutoroka makwao na wengine 3,000 kuuawa. Wakati mmoja, redio ya pekee iliyokuwa inafanya matangazo huru ilikuwa ya Umoja wa Mataifa.
Madame, Monsieur, bonjour et bienvenue sur la Radio de la Paix. Tout de suite les titres de ce journal.
At some stage, we cannot go out to report. You cannot go in the street.
Hungeweza kuripoti, huwezi toka nje, huwezi tumia magari ya Umoja wa Mataifa.
You cannot use UN vehicles by the end when the radio was attacked and the government said to shut down the transmitter.
Mwishowe, wakati redio ilivamiwa na serikali na ikaamua kutatiza matangazo, tulilazimika kutoka Abidjan kwenda Bouake ili angalau kuendeleza na matangazo.
We have been obliged to go from Abidjan to Bouake to broadcast, to continue broadcasting the programs
Japo tulipitia matatizo mengi, tulifanikiwa.
with some difficulties, but we did it.
Kituo hicho sasa sio sehemu ya Umoja wa Mataifa, kilipewa jina Amani, Peace FM, na inatumainiwa kuwa amani ndio itakuwa urithi wa majeshi ya Umoja wa Mataifa hapa.
The main achievements, of course, the country is united.
Mafanikio makubwa zaidi ni kwamba taifa sasa limeungana.
Almost 67,000 of ex-combatants have been disarmed, demobilized, and then also reintegrated.
Karibu waasi 67,000 sasa wamesalimisha silaha zao na kujiunga tena na jamii.
For the first time in October 2015, an election has been organized since the crisis.
Tunaweza kuzungumza kuhusu uchaguzi, na kwa mara ya kwanza mwaka wa 2015 uchaguzi uliandaliwa.
Huenda kukawa hakuna vita tena Ivory Coast, lakini baadhi wanahofia kuwa taifa bado haliko tayari kwa Umoja wa Mataifa kuondoka. Wanajeshi waasi wamefanya vurugu mara mbili tayari na kuibua wasiwasi badala ya upatanisho.
Comme l'État ivoirien
Taifa kama Ivory Coast ambalo linaahidi kuanza kujitokeza kimaendeleo kabla ya mwaka 2025 halina sababu yoyote ya kuendelea kuwa na majeshi ya Umoja wa Mataifa ambao ni ishara ya udhaifu wa taifa. Kuwa taifa ambalo linaanza kujitokeza na kuwa dhaifu ni masuala mawili tofauti sana.
pays émergent avec un État faible.
Uchumi wa Ivory Coast unakuwa kwa kasi, lakini ni wazi vidonda vya vita bado havijapona, wala sio kila mtu ana raha. Jukumu sasa ni la serikali kuthibitisha kuwa inaweza kuendeleza juhudi za kuleta mapatano. Esther Kahumbi, BBC.
Na sasa kufuatia taarifa yetu ya awali ya Marekani, tunaungana naye mchambuzi wetu Japhet Matemo ambaye ni wakili wa masuala ya uhamiaji akiwa jijini New York. Tumesema sasa hivi wale kutoka takriban nchi sita ambapo kuna Waislamu wengi hawataruhusiwa kuingia Marekani. Japhet, kwa nini mahakama safari hii imeamua kumuunga mkono Rais Trump?
Okay, asante sana. Kwanza, mahakama haijamuunga mkono Rais Trump kabisa. Vile ambavyo mahakama imesema ni kuwa wale, unajua, kabla ya sasa koti kuu ya nchi hii ya Supreme Court ilikuwa imesema, ilikubali kusikiza kesi hiyo na ikasema kuwa hiyo ban itaendelea kuwepo kwa wale watu ambao hawana connection zozote hapa. Yule mtu ambaye hana family, hana shule ambayo anaenda, ama hana uhusiano mwingine na nchi hii, huyo mtu ambaye anatoka raia wa hizo nchi sita hatokubaliwa.
Lakini Jafet, tukiangalia, unajua mila ziko tofauti.
Lakini pia
Wamesema kama babu yako bibi yako yuko huko, kwa wao sio mtu wa karibu, lakini kwa sehemu kama za Afrika sisi ni mtu wa karibu, bibi na babu.
Kwa ufupi, lakini koti haikueleza uhusiano huo utatekelezwa vipi. Sasa hapo ndio kuna tatizo, sababu serikali inaweza kutumia njia yote kusema huo uhusiano hauko karibu vile, kwa sababu koti haikudefine, haikusema uhusiano exactly ni uhusiano gani ambayo itatumia, na imepatia serikali discretion nyingi sana, iwe serikali inaweza kusema ni uhusiano gani ambao uko karibu sana. Lakini vile ninavyoona ni kuwa kesi nyingi sana zitarudi kotini kwa sababu watu watakatazwa kuingia, alafu watasema kuwa wana uhusiano mkubwa, alafu kesi zitarudi kotini, alafu itakuwa ni hivyo hivyo. Lakini koti imekubali kusikiza hii kesi tena, na wakati ule kesi itakapokuja kusikizwa, hizo siku zitakuwa zimepita, kwa sababu serikali ilikuwa imeitisha siku fulani. Kwanza ilikuwa imeitisha siku 90 days, sasa wamepewa hizo kama 120 days. Sasa baada ya hapo watakuja waeleze koti ni kwa nini.
Jafet, naam, kwa kifupi tu, ina maana gani hasa kwa siasa za kimataifa hatua hiyo?
Yes. Kwa siasa za kimataifa, kwanza mimi si mtaalamu sana wa siasa za kimataifa kwanza, lakini italete matatizo makubwa kwa sababu zile nchi ambazo zimekuwa affected, unajua tayari hii nchi yetu ina matatizo sana ya kisiasa za kimataifa kwa sasa. Kwa hivyo hiyo itaongeza kutoelewana sana kwa nchi yetu na mataifa mengine.
Shukran.
Okay?
Shukran sana. Huyo ni Jafet Matemo ambaye ni wakili wa masuala ya uhamiaji akiwa jijini New York. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Agizo la Rais Trump kupiga marufuku watu kutoka nchi sita zenye Waislamu wengi wasiingie Marekani limeanza kutekelezwa saa 7 za usiku kuamkia leo. Uongozi wa Trump unasema hatua hii ni ya muda mfupi na itazuia magaidi kuingia nchini humo. Lakini watu wengi wamempinga wakisema ni kinyume cha sheria na inazua ubaguzi wa rangi. Vikosi vya kulinda amani vya Umoja Mataifa nchini Ivory Coast vimemaliza muda wake baada ya kukaa miaka 10. Kulikuwa na wanajeshi 12,000 wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya pili nchini humo mwaka 2010. Sasa nchi hiyo ina amani. Mkuu wa Muungano wa Afrika wa AU Alpha Conde amejitolea kuwa mpatanishi katika mzozo kati ya Qatar na baadhi ya mataifa jirani. Saudi Arabia na mataifa mengine 6 ya Kiarabu yameiwekea vikwazo Qatar ambayo wanailaumu kwa kuunga mkono ugaidi. Akizungumza na mwandishi wa BBC Lamin Konkobo katika mji mkuu wa Conakry, Bwana Conde ambaye ni rais wa Guinea kwanza aliulizwa ni kwa nini anajiingiza katika mzozo huo wa Qatar.
Le terrorisme n'est pas le problème du Qatar, de l'Arabie Saoudite ou d'Abu Dhabi. Le problème du terrorisme aujourd'hui est un problème général et particulièrement pour l'Afrique.
Ugaidi sio tu swala la Saudi Arabia au Abu Dhabi. Ugaidi hii leo ni swala la dunia nzima, hasa Afrika.
Quand vous voyez aujourd'hui ce qui se passe au Mali, Burkina,
Kile kinachofanyika leo Mali, Burkina, Niger, Nigeria, Cameroon na Chad ni dalili ugaidi unaenea.
le Nigeria, etc.
Sawa na Libya.
Là où
Karibu kila mahali Afrika.
le terrorisme se développe.
Ugaidi ni swala nyeti Afrika.
Vous voyez aussi ce qui se passe en Libye et aussi partout en Afrique. Donc le terrorisme aujourd'hui est un problème extrêmement important pour l'Afrique.
Bwana Conde hakuelezea wazi ikiwa anaamini au la kama ni kweli Qatar inafadhili ugaidi, lakini amesisitiza kwamba ni muhimu sana kupambana na chanzo cha ufadhili katika shughuli za ugaidi.
Nous sommes d'accord avec le roi d'Arabie Saoudite et Abu Dhabi.
Tunakubaliana na mfalme wa Saudi Arabia na Abu Dhabi kwamba tupambane na ugaidi.
Nous sommes d'accord avec vous qu'il faut lutter contre toute forme de financement du terrorisme, d'où qu'il vienne.
Tunakubaliana nao, ni lazima kupambana kwa kila namna na chanzo cha kule ufadhili wa ugaidi unaanzia, pasipokujali ni wapi.
Donc, dialoguons, essayons de voir tous les financements du terrorisme pour mettre fin complètement parce que nous souffrons le plus du terrorisme.
Ni rais wa Guinea huyo Alpha Conde. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, maeneo mengi nchini India yamekumbwa na ukame, lakini eneo moja limeweza kujiepusha na hali hiyo kwa kutumia mbinu zilizokuwa zikitumiwa na Waajemi wa kale. Jimbo la Karnataka ndio limekumbwa zaidi na ukame. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Chini kabisa ya bahari kusini mwa India kuna siri ya kale ambayo ilipotea kwa karne nyingi. Hii imekuja kuibuka hivi karibuni tu. Njia hizi zilichimbwa kwenye mwamba karne ya 15.
Huu ndio mfumo hasa unaovuta maji.
Ni mfumo wa kisasa kwa njia ya kupitia maji uliojengwa na watawala wa Kituruki katika eneo hili ili kuendeleza maisha katika maeneo yaliyo makavu ya makazi yaliyo juu.
There are series of wells that are dug, and these wells are connected with the help of a tunnel.
Visima kadhaa vilivyochimbwa na visima hivi vinashikamana kupitia kwenye handaki.
So the main well, which we call as the mother well, is dug at a place where there is good enough water, that is good source of water is there.
Kisima kikuu ambacho tunakiita Mama Kisima kilichimbwa katika eneo lenye maji mengi au chanzo cha maji. Halafu yanapelekwa katika pahala ambapo unataka kuweka makazi au ambako tayari kuna makazi.
And then it is taken to place where you want to create a settlement, or maybe you already have a settlement.
Kwa miezi kadhaa, makundi ya watu wa kujitolea wakiungwa mkono na serikali wamekuwa wakisafisha na kuondoa uchafu wote. Mfumo huu unaenea kwa kilomita kadhaa, tena yote chini ya ardhi. Profesa Govardhan Kuti amekuwa akifanya kazi zake kwa kutumia mitandao kama vile Google na GPS. Eneo hili la Bidar hupata mvua chache sana kwa mwaka, lakini sasa kwa vile mfumo huu wa kale ndio umerejeshwa tena, sasa kuna maji mengi ya kuwatosheleza watu hapa.
Around 50 odd wells in the surrounding areas, they started having that, and none of them have dried till date.
Kiasi cha visima 50 katika maeneo ya karibu yameanza kupata maji na hadi sasa hakuna kilichokauka.
So that shows that these traditional systems can survive.
Hivyo inaonyesha mifumo hii ya kijadi inaweza kujiendeleza.
Mwaka huu wilaya 26 ya jimbo la Karnataka yalitangazwa kukumbwa na ukame kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka mingi. Eneo hili la Bidar sio miongoni mwao. Kwa kufufua mfumo huu wa kale kumesaidia kuimarisha siku za usoni. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwa Kedayo Viwanjani. Karibu.
Asante sana Zuhra. Nyota wa mchezo wa tenis Venus Williams amehusika katika ajali mbaya barabarani iliyomuua mwanamume wa miaka 78. Msemaji wa kituo cha polisi cha Palm Beach Gardens mjini Florida alithibitishia BBC kwamba walikuwa wanachunguza ajali hiyo iliyomhusisha bingwa huyo wa taji la Grand Slam. Mtu mmoja alipelekwa hospitalini baada ya ajali hiyo iliyofanyika tarehe 9 mwezi Juni na kufariki wiki mbili baadaye kutokana na majeraha. Alisema maafisa wa polisi wanaamini kwamba Williams ndiye wa kulaumiwa, lakini wakili wake anasema kwamba ilikuwa ajali tu. Venus hajakamatwa wala kufunguliwa mashtaka. Na tukisalia na habari za tenis ni kwamba tayari ratiba iliyokuwa ikisubiriwa imetolewa ya mashindano ya Wimbledon. Mwingereza Andy Murray amewatia wengi wasiwasi kutokana na kwamba anaumwa jeraha la kiuno, japo ndiye aliyeshinda kombe hilo kwa mara ya pili mwaka uliopita. Murray mwenye umri wa miaka 30 hajafanya mazoezi wiki hii nzima na mechi yake ya mwisho mwezi huu ilibanduliwa mapema, lakini leo ameshinda uwanjani akifanya mazoezi na anasema kwamba yeye yuko sawa, japo alionekana akichechemea. Na ratiba hiyo ilionyesha kwamba sasa Murray anakutana na Alexander Bublik siku ya Jumatatu, huku bingwa mara saba Roger Federer akipambana na mchezaji wa Ukraine Alexander Dolgopolov. Mshindi mara tatu wa taji hilo Novak Djokovic ndiye anakutana na Martin Klizan kutoka Slovakia, huku mshindi wa French Open mwaka huu Rafael Nadal akikutana na Australia John Millman. Naam, ni mmoja wa wachezaji soka maarufu zaidi Afrika. Kanu Nwankwo kutoka Nigeria alikuwa na mchango mkubwa katika ushindi wa nchi yake katika Olimpiki za mwaka wa 96 mjini Atlanta. Pia aliwahi kushinda takriban mataji yote yaliyoko katika soka, lakini anasema kwamba anataka kukumbukwa zaidi kwa juhudi zake za kuokoa maisha ya wachezaji wa Afrika. Muda mfupi baada ya kushinda dhahabu katika Olimpiki hizo, alilazimika kustaafu soka baada ya kuugua maradhi ya moyo. Hiyo ilibadilisha maisha yake, lakini pia ilimpa motisha kujenga hospitali ya maradhi ya moyo nchini Nigeria.
We have a lot of people over there who are suffering and who have a lot of
Kuna watu wengi sana wanaoteseka na wana matatizo mengi, na kama sisi tunao ushawishi na tunazo pesa, tunastahili kurudi huko kuwasaidia.
we help others.
Kanu Nwankwo bado ni maarufu sana na ana ushawishi mkubwa duniani. Mchezaji huyu wa zamani wa soka ana ndoto kubwa ya kuwasaidia Waafrika wenzake. Anataka kujenga hospitali ya kutibu maradhi ya moyo mjini Abuja, Nigeria, kisha zingine kote Afrika.
Our dream is to build a hospital in Nigeria, starting from Nigeria.
Ndoto yetu ni kujenga hospitali Nigeria, kisha nchi zingine nne Afrika. Tatizo limekuwa ufadhili, lakini tukipata fedha na tujenge, itawasaidia watu wengi sana, kwa sababu sasa hivi tunapeleka watu wengi kutibiwa India na ni ghali mno, tikiti ya ndege, makazi na mengine. Pesa hizo zingetumika nyumbani kutibu watoto watatu au wanne, zinatumiwa kumtibu mtu mmoja. Inauma sana.
We use it for one. So it's hurting us, and we're trying to see if we can really do something about it by building hospital for less privileged kids with a heart problem.
Wakfu huo wa moyo wa Kanu umeweza kuwatibu watoto 580 nchini Nigeria, Uingereza, Israel na India. Wanapokea simu 10 kwa siku.
Anitana Desola ni miongoni mwa walionufaika wa kwanza kupitia wakfu huo.
Well, first of all, I have to thank you very much.
Kwanza namshukuru sana kuchukua uamuzi huo wa kunisaidia, kwa sababu naona ni uamuzi mkubwa kuamua kumsaidia. Kwa hiyo mwambieni asante sana. Amekuwa mtu mzuri sana. Ni kama baba kwangu, ni kama mama, ni mtu mzuri. Namshukuru sana.
It's just been great to me, and I'm really grateful to him.
It's a wonderful feeling. It's a feeling.
Ni hisia nzuri sana, huwezi hata kuieleza. Kwangu ni muhimu zaidi ya kushinda makombe. Ni raha kushinda, lakini ni raha zaidi kuokoa maisha ya watu.
Of Kanu Foundation.
Naam, ni hayo katika michezo leo. Kwako Zuhra.
Shukran sana Dayo kwa taarifa hizo. Na sasa tuelekee Gambia ambapo ilikuwa katika msukosuko wa kisiasa hivi majuzi, lakini mambo yanaanza kurejea kawaida kisiasa na pia kibiashara, na hiyo ni nafuu kwa Jeka, duka la nguo za aina yake ambalo linauza nguo zake mjini London. Biashara hiyo ilianzishwa na Kamil Faraj, raia wa Gambia anayesimamia shughuli za biashara hiyo nchini mwake, na Petro Solomu anayeishi Uingereza. Tuliwatembelea hapa mjini London kupata habari zaidi.
Tunatumia vitambaa vyenye chapa za maua vimejaa tele Afrika Magharibi.
We're using African prints that are very prevalent in West Africa, and we're turning them into modern, contemporary, easy-to-wear items.
Tunavigeuza kuwa mavazi ya kisasa. Jina langu ni Petro Solomo, mwanzilishi na mkurugenzi wa chapa asilia ya mavazi ya Kiafrika Jeka.
My name is Petros Solomou. I'm the co-founder and director of the African-inspired streetwear brand Jeka.
Tunachojaribu kufanya ni kuongezea aina ya mtindo wa mavazi barabarani. Kuna watu wengi wasio wenyeji wapendao utamaduni, kwa hiyo tuna wanunuzi aina mbalimbali.
But what we're trying to do is add a streetwear style to it. There's a lot of people outside of that, the diaspora, who love the culture.
Tunatoa nguo kutoka soko la Gambia tu, ambapo wazi inasaidia kuimarisha uchumi huko.
So we do have a very mixed customer base. We only source the fabrics in the Gambian market, which obviously helps boost the economy out there.
Tunatumia tu washonaji nguo kutoka Gambia. Tunajaribu tu kuitangaza nchi inayotengeneza bidhaa zetu na inatusaidia kutengeneza chapa aina yetu.
We're only using tailors from the Gambia, trying to really promote the country that's creating our products and helping us to create the brand.
Baada ya miaka 22 ya utawala, Rais wa Gambia Yahya Jammeh alishinda uchaguzi mkuu. Aliacha madaraka Januari 2017 kutokana na shinikizo za kimataifa. Mgombea wa upinzani Adama Barrow alishika uongozi baada ya kukabidhiwa madaraka.
There was a lot of uncertainty in the market, so nobody knew quite what was going to happen.
Ilikuwepo hali isiyo hakika katika soko. Hakuna mtu aliyejua kitu gani kitatokea.
So we had a lot of people who were working for the brand as tailors who were fleeing the country and going to places like Senegal where they felt safe.
Tulikuwa na watu wengi wakitumikia jina letu kama vile washonaji nguo ambao walikuwa wakikimbia nchi kwenda kwingine kama vile Senegal ambako walihisi kuna usalama.
And as a result, our business was impacted badly because we didn't have the same workforce and ability to be able to create the products at the right time.
Kwa hiyo bila shaka hiyo ilituathiri, lakini nafikiri hali hiyo imemalizika na kuna matumaini itakuwa nzuri.
So it's definitely impacted us, but I think it's kind of over a hill and we're going to be able to progress forward now.
Mazingara kwa jumla ni mazuri.
The kind of general ambience is positive.
Nafikiri watu wanahisi wamekombolewa nchini Gambia.
I think people feel like they've been freed in the Gambia.
Serikali mpya inaelekea ina hamu kubwa kusahihisha makosa ya utawala wa zamani.
The new regime does seem very kind of keen to rectify the wrongs of the previous regime.
Kwa hiyo inahisiwa litakuwa jambo zuri.
So it does feel like it's going to be a good thing.
Na hatimaye angalia tukio hili la aina yake. Mtu huyo alikuwa akicheza gofu huko Sweden. Hebu angalia kwanza, kajikuta kang'ang'aniwa na mnyama huyo. Mnyama anaitwa kulungu kwa Kiswahili, alipokuwa akipiga mpira karibu na mji wa Karlstad. Haijafahamika, tizama alivyomshikilia, haijafahamika mpaka sasa kwa nini mnyama huyo alimshika huyo mchezaji, lakini bahati nzuri yeye na wenzake hawakuogopa, wakaanza kucheka vicheko tele. Mwangalie kama unavyoona na yeye mwenyewe huyo kulungu huyo, baadaye akatokomea. Mimi ningepiga ukelele huo. Mtizame.
Ukivaa mavazi au ujipake mafuta ambayo ni chakula chake cha mnyama atakufuata. Ni kama utembee na mifupa yako mjini.
Mimi hata sitaki. Mimi namuona yule anacheka naye tu, mimi ningekuwa tayari.
Ukitembea na mifupa mfukoni, mbwa watakufuata hapa mjini.
Basi na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi naitwa Dayo Yusuf. Shukrani kwa kuwa nasi wiki hii. Kwaheri.
Mimi ni Zuhra Yunus, kwa wote waliofanikisha matangazo haya, nyote mlale unono na weekend njema.